Hongereni kwanza kwa ushindi ambao mmeupata ugenini nchini Angola.
Asante sana.
Wawakilishi wengine wa kimataifa kutoka nchini Tanzania, Azam FC, Kipanga, lakini pia Dar es Salaam Africans nao pia walikuwa na michezo mwishoni mwa juma hapa na wamepata matokeo ambayo pengine naweza kusema ndo wamevuna walichokipanda. Salamu yoyote kwenda kwao.
Kwanza nawapa pole, lakini sio matokeo ya kustajabisha kwa sababu kwenye football kila mtu anavuna alichokipanda. Ukipanda maharage utavuna maharage, ukitegemea upande maharage uvune kunde. Maajabu ya hivyo hayapo duniani. Kwa hiyo kila mmoja amepata kile ambacho amestahili. Sisi Simba Sports tumepata ushindi ugenini Angola kwa sababu tumeinvest kwa muda mrefu kuweza kushinda ugenini, na wao wamepata sare nyumbani, wengine wamepasuka huko Libya. Ni kwa sababu wamewekeza kwenye kufungwa, wamewekeza kwenye kufeli. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu, kila mmoja alifahamu atapata kile ambacho anatakiwa kupata.
Siku chache kabla ya mchezo wenu na Diagosto ulitoa kauli ya kwamba mnaenda kucheza na Diagosto kana kwamba hakuna mchezo wa marudiano. Na mara baada ya mchezo kumalizika ukasema mnaenda kucheza nao kana kwamba hamkucheza nao mchezo wowote hapo awali.
Ya, ndo lengo ambalo lengo la hiyo sentence kwamba tulihitaji kucheza kwa nguvu mechi ya Di Agosto kule Angola ili tupate matokeo mazuri, na tukishapata matokeo mazuri, yani tusijiwekea kwamba tutunze nguvu kwa ajili ya mechi ya marudiano. Tutumie nguvu yote yetu yote tuliyokuwa nayo tushinde hapa Angola. Alafu tukishapata hayo matokeo tunayawacha, tunayaweka reserve. Tunakwenda mechi ya marudiano Oktoba 16. Tunakwenda kuanza upya kana kwamba hatukucheza mechi awali. Kwa hiyo tarehe 16 tutaingia pale Benjamin Mkapa. Kwenye akili zetu tunafahamu kwamba ni 0-0, hii ni mechi mpya.
Meneja wa habari, kulikuwa na kauli hapa siku chache kabla ya mchezo kwa maana kwamba Watanzania wote tuwe wamoja, tupeane support katika hii michezo ya kimataifa. Leo kwenye Leo Tena umesema kila mtu abebe mzigo wake. Kwa nini kama unajitenga na Watanzania?
Iko hivi, kuwa wamoja sio lazima muambatane hivi, yani sijui nivae jezi sijui ya Azam, nivae sijui jezi ya Kipanga, nionekane tu pamoja. Mimi hoja yangu ni kwamba kwa namna yeyote ile siwezi nikamuunga mkono mpinzani wangu. Na mimi huyu anakuwa ni mpinzani wangu tukiwa ndani, anakuwa ni mpinzani wangu tukiwa kimataifa. Sijachagua upinzani, nimeamua kujumlisha. Lakini kitu ambacho mimi kama Simba siwezi kufanya, na huu ni ushamba, ni kumsaidia mgeni dhidi ya mtu wa hapa nyumbani. Kama ambavyo wengine walikuwa wakifanya, wanakwenda kuwapokea airports, wanaonyesha pita hapa, pita hapa, sijui fanya hiki, usinywe hiki, fanya vile. Ushamba wa hivyo mimi siwezi kufanya. Lakini nachoweza kufanya ni kwamba yule mgeni aje naye apambane na hali yake, na huyu wa ndani naye apambane na hali yake, alafu muda wa mechi na waangalia tu. Mgeni akishinda na furahi kwa sababu aliyefungwa ni adui yangu hapa ndani.
Mara kadhaa wageni ambao wanasema huwezi kuwapokea wamekuwa wakipokelewa na still Simba wamekuwa wakipata matokeo hapa nyumbani. Pengine mnawazidi wapi wengine ambao wakienda kimataifa hata wakiwa nyumbani ugenini matokeo yanakuwa tofauti?
Sisi tunawazidi Chama, tunawazidi Firi, tunawazidi Sako, tunawazidi Aishi, tunawazidi Muzamir, tunawazidi Kapombe, tunawazidi Mwenda, tunawazidi Shabalala, tunawazidi Boko, tunawazidi Okra, tunawazidi Okwa. Sijui point yangu umeelewa hapo. Tunawazidi quality players, nothing else. Hakuna kingine. Ni Simba tuna wachezaji bora, tuna wachezaji wazuri wa kuweza kushindana katika haya mashindano. Mengine yote watasema oh, Simba Simba Simba, na nyinyi fanyeni, mtafanya yote mtakayofanya, lakini kama hauna wapambanaji wa kuweza kupambana ndani dakika 90, hata ufanyaji autoboi.
Tuhitimishe kwa hili sasa. Unaposema mnawazidi wachezaji wa timu zingine quality, kwa nini mnavyokutana nyie kwa nyie hapa ndani upinzani unakuwa kama haupo hivi? Mmepoteza mechi nyingi sana dhidi ya Dar es Salaam Africans hivi karibuni.
Hii leo Mwakinyo akipigana na Mandonga, Mwakinyo anaweza akapigwa kwa sababu Mandonga ataingia kwenye huo mchezo akiwa amepania sana kuja kumwaibisha Mwakinyo, na atacheza hovyo hovyo ili mradi tu kumpiga Mwakinyo.
As long as Mwakinyo atakavyojitahidi kucheza in a professional manner, lakini atakwama kwa sababu huyu mpinzani wake anacheza ili mradi kushinda. Kwa hiyo sisi tukicheza humu ndani mtu anacheza cheza tu, kwanza unakuta mtu kashaahidiwa huko hela ambayo hawezi kuipata katika maisha yake ya kawaida, kaahidiwa, alafu akija kucheza pale anacheza kana kwamba hiyo ndio mechi yake ya mwisho katika maisha. Lakini Simba tumeshakuwa tuko kwenye another level hapa Tanzania. Kwa hiyo unapocheza na klabu yoyote ingependa kuona inamfunga Simba ambaye yuko juu. Kwa mfano nakupa mfano halisi kabisa. Mechi kubwa ya mwisho duniani ya Yanga ni dhidi ya Simba. Kwa hiyo anapokuja kucheza na Simba anatumia kila kitu kuhakikisha kwamba anamfunga Simba. Na ndio maana nakukumbusha mechi ya Ngao ya Hisani walitumia mlango usio rasmi kuingilia uwanjani. Yaani aliamua kuvunja kanuni makusudi, akatumia mlango mwingine ambako linapaki gari la fire kuingia uwanjani makusudi. Kwa sababu gani? Ndio mechi yake pekee ya kupata ushindi. Simba tumeingia katika mlango husika, tukaingia tukacheza mechi tukafungwa. Kwa hiyo kama mtu yuko tayari kuvunja kanuni za mpira ili mradi tu apate ushindi, maana yake ni kwamba anacheza mechi yake ya mwisho kwa ukubwa duniani. Watu kama hawa kupambana nao kuna wakati inakuwa ni ngumu sana. Lakini yote kwa yote yanafika mwisho haya. Oktoba 23 tunakwenda kukomesha wapaniaji, wapaniaji, wakamiaji, wakamiaji, tunakwenda kuonesha the real football.
Bana, asante sana semaji.
Asante.